Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na mimi, naomba subscribe kwenye chaneli yangu, lakini pia like video hii ili kunisupport, na kama wewe ni mwanafamilia, karibu sana na karibu tena kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika pocket shawarmas. Ni tamu sana hizi na zinafaa sana kama snacks. Basi bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuone mahitaji. Kwanza tutaanza kwa kuandaa pita bread, na kwa mahitaji tutatumia unga vikombe 2.5. Tutahitaji chumvi kijiko kimoja cha chai pamoja na sukari kijiko kimoja cha chakula. Na kwenye hivyo tutaongeza mafuta kijiko kimoja cha chakula. Tutachanganya kama hivyo inavyoonekana, usisugue, changanya tu. Kisha utaenda kwenye bakuli nyingine na utaandaa maji kikombe kimoja, maji ya vuguvugu tafadhali, na utaongeza hamira vijiko 2 vya chai. Kisha utachanganya kuhakikisha hamira yako imechanganyika vizuri na maji, na mchanganyiko wako unatakiwa kufanana kama hivyo, na ukumbuke maji ni ya vuguvugu tafadhali. Kisha utaenda kuongeza kwenye unga wako na utakanda unga wako. Sasa hapa kwenye kukanda unga utagundua unga wako utakuwa mlaini sana, lakini usiogope, hivyo ndo unga wako unatakiwa kuwa. Unatakiwa tu ukande mpaka uhakikishe umelainika vizuri, na huo ulaini usikushtue kabisa. Baadaye unga wako utakaa sawa tu, na kama hivyo unavyoona ndo unga wako unafanana. Unatakiwa kuwa mlaini, lakini hautakiwi kunata moja kwa moja. Kama hivyo unavyoona, ukigusa unanata kiasi, lakini haubaki kwenye kidole chako. Utaweka mafuta kwenye bakuli yako na utawacha unga wako hapo upate kuumuka. Pia utaupaka mafuta ili umuke vizuri, na utaufunika na kuuacha kwa masaa 2. Ndiyo, masaa 2 jamani, sijakosea, ni masaa 2. Na huku basi unga wako ukiumuka, utaenda kuandaa filling yako, ambapo hapa utahitaji siagi kijiko kimoja. Mimi niliweka siagi nyingi sana, lakini usitumie nyingi kama hivyo. Kisha utaweka kuku wako waliokatwa style kama hiyo unayoiona hapo, yani kama mistari stari kama hivyo unavyoona. Ama pia unaweza ukakata box box ndogo ndogo, sio mbaya. Na utaongeza viungo vyovyote unavyopenda. Mimi hapa nitatumia uzile wa unga ama binzari nyembamba ya unga pamoja na curry powder. Na nitaendelea kupika kuku wangu, lakini kama nilivyosema unaweza ukatumia viungo vyovyote. Nitaongeza chumvi, nitaongeza soy sauce na nitaongeza limao kiasi kidogo. Sio lazima sana kuongeza maji ya limao, kama uko nayo tafadhali utaongeza, ama kama unapenda utaongeza, ni nzuri sana, inaleta ladha zaidi. Na utaendelea kupika kama hivyo unavyoona. Usipike kwa moto wa juu, pika na moto wa kawaida. Kisha utaongeza pilipili mtama kijiko kimoja hivi cha chai pamoja na kitunguu saumu, na utaendelea kupika kuku wako kama hivyo unavyoona. Kuku huyu kama hivyo unavyoona ni mdogo mdogo sana, kwa hiyo hahitaji muda mrefu kupika, na utaongeza mustard kiasi fulani kama uko nayo. Kama hauko nayo basi sio lazima sana. Kwa hiyo utaendelea kupika kama hivyo inavyoonekana. Na kuku wako akishakauka maji kiasi, utampima kama ameshaiva basi utaendelea na hatua nyingine, lakini kama bado unaweza ukaongeza kama maji vijiko 2 hivi vya chakula na kuendelea kumpika sasa kwa muda kama dakika 2 hivi ama dakika 3, na atakuwa tayari kabisa. Akishaiva utamtoa jikoni na utaendelea na hatua nyingine, ambapo hapa tutaenda kuandaa sosi ya shawarma ambayo ni shawarma sauce, na tahitaji nusu kikombe cha mayonnaise. Utaongeza vijiko 3 vya maji ya limao ama limao kama hivyo unavyoona. Kisha utaongeza kitunguu saumu kiasi unachopenda wewe kulingana na mahitaji yako, na utaongeza ufuta vijiko 2 vya chakula. Na utaongeza pilipili mtama ya unga kama kijiko kimoja cha chai hivi, pamoja na oregano nusu kijiko cha chakula. Utaweka chumvi pia kwa ajili ya ladha, na utaenda kublend kama hivyo unavyoona. Kisha una blend mpaka mchanganyiko wako unalainika vizuri, na hivyo ndo unafanana. Kama utapenda uwe mwepesi zaidi ya hapo, basi unaweza ukaongeza limao kiasi, na tutaendelea na hatua nyingine, ambapo sasa hapa unga wetu ule tuliouacha kwa masaa 2, nakumbusha tena ni masaa 2, utakuwa tayari kabisa kama hivyo unavyoona. Utaenda utoe na utaenda kukata madonge kulingana na jinsi unavyotaka wewe ama size unayopenda wewe. Size nitakayohitaji mimi leo tutakata madonge 10, lakini kama unataka size ndogo zaidi unaweza ukakata 16 au hata 20 kabisa na yatakufaa zaidi. Kwa hiyo utatengeneza mikate midogo midogo, lakini leo sisi tunatengeneza mikate ya kukata kati, kwa hiyo utatengeneza mikubwa kiasi. Lakini kama unatengeneza midogo basi uhitaji kuikata kati, utaitoboa tu na kuweka filling yako. Ukishafanya kama hivyo basi utaenda ufunike ili unga wako usikauke na utaanza kusukuma. Utakuwa umeandaa sehemu ya kuweka chapati zako kama hivyo unavyoona. Utasukuma kama unavyosukuma chapati siku zote, na ukishamaliza kusukuma basi, na hapa kwenye kusukuma utasukuma size unayoitaka wewe. Kama unataka kubwa utasukuma kubwa, kama unataka ndogo utasukuma ndogo kulingana na wewe mwenyewe na mahitaji yako, ila sisi tutasukuma kama hivyo unavyoona. Na ukishamaliza kusukuma basi utaweka unga wako kwenye sehemu kama hiyo unavyoiona hapo, na utaufunika unga wako kama kwa dakika 30 hivi kuupa nafasi ya kuumuka kabla ya kuendelea. Na hapo basi kama hivyo unavyoona unga wako ushaumuka, utautoa na utaenda kuanza kuandaa mikate yako ya pita. Utaweka kwenye chuma cha moto sana na utaigeuza kama hivyo unavyoona. Upande ule uliokuwa juu ndo utakuwa chini kwenye frying pan yako. Na baada ya kama sekunde 3 hivi utaona kama hizo bubbles zinaanza kutokea, yaani mkate wako unaanza kujaa vibabo vidogodogo. Utageuza mara moja kabla hizo bubbles hazijapasuka. Na utaendelea kupika mkate wako kama sekunde 20 hivi ama 30, utaanza kuona mkate wako ukinyanyuka kama hivyo unavyoona. Hakikisha kuwa unaugeuza mara kwa mara, sio kugeuza, ni kuwa unausogeza hivyo mara kwa mara ili uweze kupata unyevunyevu, uweze kusambaa kama hivyo unavyoona, ambao unyevunyevu huo sasa unakuwa kama mvuke ambao ndio utakaojaza mkate wako. Kwa utaona kama hivyo unavyoona hapo, mkate wako utaanza kunyanyuka wenyewe, utajaa, utafura kabisa, utakuwa kama mpira unao bounce bounce kabisa kama hivyo unavyoona. Na utauacha basi uendelee kuiva, na kama upande wa kwanza pia ulikuwa hujaiva vizuri, utaugeuza ili uendelee kuiva, na utapika kulingana mwenyewe unavyotaka. Kama unataka uwe brown sana ama uungue sana, ni wewe tu. Lakini hapo kama hivyo unavyoona basi mikate yako isipofura kama hiyo, basi itakuwa ni ngumu sana kufunguka kwa hatua nyingine inayofuata, lakini hata ikifura kidogo sio mbaya. Kwa hapa tutaenda kuandaa saladi yetu. Baada ya kumaliza kupika mikate yetu, nitaweka nyanya mimi hapa, nitaongeza kitunguu, nitaongeza hoho na nitaongeza hapa, mimi nimetumia tango, lakini unaweza ukaongeza kitu chochote unachopenda wewe. Mimi nitaongeza na olives hizi hapa. Kisha tutaenda kuweka kuku wetu yule tuliompika awali. Kama nilivyosema, unaweza ukatumia mboga mboga zozote unazozipenda wewe hapa, mpaka kabichi unaweza ukaongeza kama utapenda, ni nzuri sana. Na utaongeza chumvi kiasi kama inahitajika, na utachanganya mchanganyiko wako kama hivyo. Na kama hivyo unavyoona basi upo tayari kabisa mchanganyiko wako huu, unaweza ukaenda kujaza kwenye pita bread zako na ukawa tayari kabisa kwa ajili ya kula, na pocket shawarma zako zikawa tayari kabisa. Lakini pia unaweza ukaongeza sosi ile ya shawarma tuliotengeneza kama hivyo unavyoona, ukaongeza na mustard kiasi, ukachanganya vizuri mchanganyiko wako na ukawa tayari kabisa, na ukaweza kwenda kuweka kwenye pocket shawarma zako na ukaenjoy sana pishi lako, sababu zitakuwa tamu zaidi na zitakuwa na ladha zaidi. Kwa kama hivyo unavyoona, changanya vizuri, kisha nenda moja kwa moja uende ukajaze pocket shawarma zako. Na hivyo ndo mikate yetu inafanana ya pita tulioipika awali, ni milaini kama hivyo unavyoona. Basi tutaenda kukata mikate yetu. Hakikisha unapomaliza kupika unaweka sehemu ambayo unaweza ukafunika kama hivyo ikatunza unyevunyevu ili mikate yako iwe milaini. Sisi leo tutakata kama hivi unavyoona, lakini unaweza ukatumia nzima nzima kama nilivyosema. Pia unaweza ukatengeneza size ndogo na ukaitoboa kiasi tu na kuweka filling yako. Na hivyo ndo pita bread yako inafanana ndani, ni wazi kabisa kama hivyo unavyoona. Hakikisha unatumia mikate hii ikiwa bado ya moto moto ili iweze kufunguka vizuri. Na kama hivyo unavyoona basi mikate yetu ndo hiyo. Tutaenda moja kwa moja kwenda kujaza pocket shawarma zetu. Na kama hivyo unavyoona tuna yule mchanganyiko wetu wa kuku pamoja na mboga mboga. Utaweka tomato sauce ama chili sauce kama uko nayo ama ketchup kama hivyo, na utaenda kujaza filling sasa kwenye pocket shawarma zako. Lakini sio lazima sana kutumia chili sauce ama ketchup ama tomato sauce. Unaweza vile vile ukaweka filling yako kama hii bila kutumia hivyo vitu vyote. Na baada ya hapo basi utaweka sosi yako ya shawarma kama hivyo, na ikawa tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Ni tamu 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 sana. Waweza kula wakati wote wa siku, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, ni wewe tu. Pocket shawarma hizi ni tamu sana. Ukifuata Maelekezo haya niliyotoa mimi hapa na kuongeza viungo vyako vyote unavyopenda wewe, utaweza kupika pishi kama hili na utalifaidi sana. Naomba ulike video hii kama umeipenda, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wao pia waweze kupika mapishi mbalimbali na waenjoy, na usisahau kusubscribe.